Jua Mungu kwa viwango, hutakuwa na mashaka na madhabahu hii. Ukimjua Mungu kwa viwango vya juu. Kuna mwimbaji akasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Kumjua Yesu kwa viwango. Kujua ni zaidi ya kufahamu. Unajua wewe, mimi ninakufahamu na wewe unanifahamu. Anayenijua vizuri ni Mungu. Kujua ni zaidi ya kufahamu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Leo ni siku ya kuvuka viwango vingine, viwango vya kiroho, viwango vya kimaisha, viwango vya kuomba, viwango vya kutoa, viwango vya kubarikiwa, viwango vya kupiganiwa. Kumjua Mungu kwa viwango. Ninaomba mmoja nisomee Waebrania. Ebrania sura 11 mstari wa 6. Nitakupa andiko utasoma. Yaani sio nihubiri mwenyewe nisome andiko mwenyewe. We soma. Naomba usome.
Ebrania mlango wa 11 mstari wa 6 unasema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Asante. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila mtu amwendee Mungu aamini kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Chemichemi, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona maigizo hapa, watu wakiigiza kwamba wengine kuna matabaka mawili, mwingine anasema tutoe, wengine wanasema tusitoe. Ni viwango vya kumjua Mungu na viwango vya kuto kumjua Mungu. Na ndani ya kanisa hivyo hivyo kuna walio moto na mapooza, kuna mashabiki wa ibada ambao sio waenda kweli, na wapo waabuduo halisi ndani ya kanisa. Wanawake mmeigiza wenyewe. Mmeigiza wenyewe, wengine wanasema tutoe, wengine tusitoe. Wengine ndivyo ilivyo jamani, ndivyo tulivyo wanawake, ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Mama yangu mimi aliyenizaa kwa tumbo lake aliniambia, mwanangu, jino ni pepe, kila mtu analo. Sio mtu akikuchekea maana yake anakupenda. Hata ndani ya kanisa hili kuna watu wana viwango vya kumtumikia Mungu na kuna watu hawana viwango, ni mashabiki wako hapa.
Amina.
Ni mashabiki wale wang'ung'aji wale. Kiongozi akitangaza,
Kweli kabisa mama, sema kweli, tupo.
si wanasema wenyewe wanasema. Kanisa la leo limefika mahali kwamba watu hawawezi kumtumikia Mungu mpaka wameona kitu fulani. Kanisa la leo haliwezi likajitoa kufanya vitu vya kimungu mpaka kuwe na nguvu fulani vya kushawishi, fanya, tufanye, tufanye, au ukifanya leo, kesho mvua itanyesha. Hapo mtu anakimbia anatoa, hapo mtu anakimbia atakuja nikatoe. Lakini Kiroho ndio kinachomfanya mwanamke ajue kumtumikia Mungu. Kiwango cha kiroho ndio kinachomfanya mwanaume aliyekaa ndani ya kanisa ajitambue Bwana kwamba yeye ni kichwa cha familia na anaweza kuendesha mambo, anaweza kumtumikia Mungu akiungana na mchungaji wake. Kiwango cha kiroho.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nikaona familia nyingine, mama anaomba sadaka. Huyu mama ameigiza tu, sio muomba sadaka. Nyakati za mwanamke kuomba sadaka kwa mwanaume ilishapitwa na wakati, zilipendwa hiyo. Yaani nakwambia ukweli, nichukie usinichukie, hiyo ni zilipendwa. Sadaka nayoitoa mimi ninaitoa kutokana na vile ninavyomcha Mungu, kiwango cha ndani. Nina miaka sijawahi muomba mume wangu sadaka ya kutoa madhabahuni. Si nina kiwango cha kiroho? Kiwango cha kiroho kinampeleka mtu kuomba kwamba Mungu nikutumikieje, nikutoleeje, nikutumikieje. Mungu unena, Mungu anaongea, Mungu anasema.
Amen.
Mwanamke ni msababisha baraka kwenye familia. Ukikuta familia imeteteleka hivyo, imelala yo, maana yake unajua mwanamke kalala yo akili. Hoi. Ukikuta nyumba imechanua, ujue kuna mwanamke jembe. Ukikuta nyumba ina mapazia mazuri, ujue ni mwanamke yupo. Ukikuta nyumba inakaa na mapazia mwaka mzima yamekaa kama bendera ya chama, angalia yule mwanamke kuna hasara huko chama. Haleluya! Ukimuona mchungaji amekaa kihadi samboi, yupo mwanamke wa nguvu nyuma yake. Hebu simama mwanangu, hebu nafikiri yule kajitokeza tu. Ukiona mchungaji wako anahubiri hapa, moto unashuka, mheshimu sana yule mama. Mwambie rafiki yako hata upumbavu basi. Mwambie kwa nini mdharau mama mchungaji wako? Hata kama mnafanana mitindo ya nywele, mnafanana sura, lakini Mungu amemtenga mahali hapa kwa ajili ya kazi. Nimewasikia hapa kwenye maombi yenu, na sijawasikia. Nimewasikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu mchungaji wangu. Huyu sio padri peke yake. Hapa sio kwa paroko. Huyu ni baba mchungaji aliye na mke. Kwamba Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya nini? Ya chemchemi. Kuna jina madhabahu ya sauti ya mamlaka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu mchungaji na mama yangu mchungaji kwa maombi mnayotuombea. Mmetoa wapi hizo za kwamba tunakushukuru baba mchungaji? Baba anataka kuniambia uliwaambia hawa watoto wako kwamba wewe huna mke. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, si mmeniita au niondoke? Si mmeniita? Si mmeniita wenyewe?
Wanachinja, wanaweka na kikombe na kijiko, wanamwambia yule mtu aliyoko pale kwamba tusikie, pokea sadaka yetu. Marehemu aliyekufa ambaye kwenye mhubiri anasema hakuna kumbukumbu la watu waliokufa wala wajui chochote kilichoko huku, anachinjiwa kuku, anawekewa na kikombe na maziwa, asiyejulikana. Wao wanaamini kwamba akisikia kuna baraka zitakuja. Si ni zaidi watumishi wa Mungu wanaotumika hapa.
Amen.
Leo ni siku ya wanawake.
Amina mama.
Nafahamu kuna makusudi makuu matano ya WWK.
Amen.
Kusudi la kwanza la mwanamke WWK ni kuiletea nyumba yake baraka.
Ndio. Amina.
Kuiletea nyumba yake baraka.
Baraka.
Awe mwanamke wa baraka nyumbani kwake, utumishi wake ukubaliki hata anapokuja ibadani. Kusudi la pili ni kuliletea kanisa baraka.
Amen.
Kuliletea kanisa baraka. Naomba uandike kama kiongozi vitabu. Na kama hivyo vitabu hamnavyo, nitawatafutia mimi, nitawapa vitabu vya muongozo wa WWK. Kusudi la tatu ni kumletea mchungaji na familia yake baraka. Ndio kusudi la leo hii. Yaani mkifanya sikukuu ya leo, maana yake kile mlichokiandaa ni cha madhabahuni, cha mchungaji na familia yake. Jumapili iliyopita tarehe 3 kulikuwa na sikukuu kanisani kwangu. Hii ilikuwa ni Tanzania nzima kanisa letu. Walikuwa wanafanya sikukuu kutimiza kusudi la tatu, kumletea mchungaji baraka na familia yake. Wamekusanya dola za kutosha, pesa za kutosha, nyekundu nyekundu, bahasha rundo. Wamekuja kumkabidhi mchungaji. Tena wakasema, ninaomba mchungaji wetu kiongozi Geromano Simbani pamoja na mchungaji msaidizi Sofia Simbani, mpokee bahasha hii. Tukapokea na mume wangu. Yaani sikukuu hii kusudi lake kubwa ni hilo. Kama lipo lingine pole. Kama lipo lingine pole. Na kama mmevaa sare hamna kusudi lolote, mmekuja kutuchekesha hapa, pole, niondoke.
Hatuchekeshi mama.
Na ni kweli wengi mmevaa sare, lakini mimi nina uzoefu na experience ya wanawake. Akiambiwa mchango shilingi 30,000, atakuja kutoa siku ya mwisho 3,000 na sare ameshona. Huyo ni pepo, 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 huyo ni pepo wa umasikini.
Piga hapo mama. Piga hapo. Kiwashe.
Ushamba.
Hiyo imeenda kabisa.
Ushamba.
Ndio.
Yaani ushamba wa kutokuwa na viwango vya kiroho. Let me tell you, my friend, there is no succession without touching the heart of God. Huwezi ukasema umefanikiwa. Sisi tuliookoka tuna mambo haya, tunafanikiwa na kubarikiwa. Walioko nje huwa wanafanikiwa tu, baraka zinakuwa zipo, lakini zikipeperuka zimepeperuka. Sisi za kwetu tukibariki, tukifanikiwa na baraka za Mungu zikiwepo, huwa tunapendeza, tunachanua, baraka zetu zinalindwa. Viwango. Siku ya leo ni siku ya kuinua kiwango chako, kiwango cha kiroho, kiwango cha kumtumikia Mungu, kiwango cha kutoa sadaka. Utakuta baba mzima na ndevu zake, na ndevu zake, Sio kichaa. Anakuja kanisani anatoa 500. 500, 500. Mungu aliyekupa pumzi bure. Unatembea bila kwenda sheli kujaza mafuta kwenye mwili wako. Ukasema leo siwezi kuinuka, gari yangu haina mafuta. Wewe ambaye Mungu amekupa akili, unatambua kwenda chooni, huweki vocha kwenye kichwa chako, salio la Mungu linadumu milele. Unakuja madhabahuni na 500 na akili zako timamu. Leo Mungu akuponye. Bwana wa Mungu. Bwana Yesu anasema Yesu pia alichungulia kwenye sadaka. Kweli. Alafu nyinyi ndio mmejaa na wivu chungu mzima hapa. Mnahesabu suti za mchungaji ziko ngapi? Mama mchungaji amevaa kitenge gani? Mbona mchungaji ana gari kali? Oh, hey, hey. Wapo wanawake waliojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwenye Biblia. Wapo wanaume waliojitoa kumtumikia Mungu kwa viwango kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Yohana wa 3 kuanzia ule mstari wa kwanza unaelezea habari ya Gayo. Yohana anamwambia mpenzi Gayo, ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini? Anatamkiwa baraka, kumbe baraka huanzia rohoni. Ukiwa na viwango vya juu vya kiroho, baraka zinafuata nje. Wewe unaniona hapa nimechakaliwa. Nimechakaliwa, nimepigika. Nimepigika. Wewe. Aliyepigika yuko hivi. Leo nilitaka nivae nguo yangu moja kali, nikasema hii ndio makanisa ya leo. Hawatasikia ujumbe. Wanabaki wanakutafakari miguuni. Ukimuuliza anasema nilikuwa kuna vitu vinawakawaka vinaenda hivi vinaenda. Nguo yake inaenda hivi inaenda hivi. Hawatapokea ujumbe. Ngoja tuende the same leo, tuende sare sare. Si nimekuja tumefanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwenye kitabu cha Luka, nakupa habari homework. Pata habari ya mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Lydia. Biblia inasema mwanamke huyu alimtumikia Mungu kwa viwango. Tunaona Paulo na timu yake walipokuwa wanapita lile eneo, Biblia inasema Paulo alikutana na wanawake wengi, lakini anatamka anasema mwanamke huyu ndiye aliyemkarimu Paulo. Mwanamke mshonaji wa mavazi ya zambarau ndiye aliyemtunza Paulo kwenye utumishi wake, akawalisha, akawavisha, na yule mwanamke aliendelea kuwa tajiri. Aliendelea kuwa tajiri. Wana wa Mungu, niwaambieni, kiroho kina hatua hizi tatu, nne. Uokoke, moja, uwe muombaji sana. Sawa? Ukiokoka unatakiwa uwe muombaji sana, sawa? Uwe mchapakazi kwa bidii, uwe mtoaji sana, muombaji sana, mchapakazi kwa bidii na uwe mtoaji sana. Siku moja nikiwa darasani kwangu nikamsikiza kijana mmoja akawa anaongea kwa lugha ya Kinyakyusa, akasema most of Christians are very poor. Nikamuuliza why, akasema you know that always they have been dealing to struggle to go to the church without working. So that when you see most of Christians are very poor, they are nothing. Nikamwambia unavyoniona mimi hapa sina kitu, mimi ndio Mkristo unayosema. Mpaka tumepelekwa kwenye kundi la watu kwamba yani asilimia kubwa ya Wakristo wengi ni maskini. Tunamwambia shetani hiyo ilipita, ya kwetu sisi ni wa viwango vya juu, hakuna kuwa na masikini wala aliyepungukiwa nyumbani mwa Bwana.
Kwa sababu kitu cha maana hapo baadaye unakuja kuuliza ni nini? Shetani ndivyo alivyo. Biblia inasema shetani pia alijihuzunisha wana wa Mungu alipokuwa wameketi, na shetani akajihuzunisha katikati yao. Tumemkemea shetani hapa hayupo. Shetani ni mgeni kama inzi, halikwaji popote pale yupo. Inzi umeshamuonaga amealikwa nyumbani kwako, kuna neti, umeshaonaga mbu wamekata tamaa. Ndivyo alivyo mapepo. Hata ukinunua neti ya shilingi, mimi pale kwangu nina neti ya 250,000 ambayo nimenunua miaka 8 iliyopita, lakini mbu bado hawaiogopi ile neti, bado chumbani wanakuja. Ninalalia kitanda chenye masaji na kina kila kitu, lakini mbu hawaachi kuja na vumbi haviachi kuingia. Ni mimi tu nifunge madirisha vumbi zisiingie. Ndivyo inavyokuwa unapoingia nyumbani mwa Bwana, jiwekee ulinzi kwenye fahamu zako. Mwambie Roho Mtakatifu tawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe mkuu ni kumjua Mungu kwa viwango, kumtumikia Mungu kwa viwango. Hata mwanaume akikaa ndani awe mwanaume wa viwango, baba wa viwango, sio bora baba, baba bora. Na kuna wengine ni baba bora, yaani bora baba, sio baba bora. Ndio vijana tunaokuwa nao hivi sasa, wao wanataka kuwa yani ni bora mwanaume, lakini sio mwanaume bora. Maana wanataka kuoa mwanamke ambaye ana kazi, ana kila kitu, yaani akifika pale ndani ameolewa, alafu anasema ninunulie shati. Mwanaume ni yule aliyewajibika kwenye familia, anajua kutunza familia yake, anajua kuweka familia yake, anajua watoto wanakula nini, wanavaa nini, mke wangu atoke tokeje. Huyo ndio mwanaume bora, si ndio mchungaji wangu? Hata siku zikiisha, mke wake anajua mume wangu wakati anazo alitutunza. Tunakuja kutuelezea mambo yaliyopewa sasa, lakini shangaga mke wangu kipindi kile nilikuwa na hela. Sasa mbona kitu na hela ulikuwa unakula kwenye vibanda, sasa umeishiwa unakaa kwenye majipu kama nyau. Haleluya! Viwango vya kiroho vikishuka, hata wanaume kutimiza wajibu wao kwenye familia unakuwa haupo, kwa sababu anakutana na wanaume wenye viwango vya chini wanaomwambia mambo mabaya, kwamba mke wako amekuzalia watoto wangapi? Watano. Wewe utapigika, wewe ngoja niongee kama Wakenya, utapigikanga sana. Wewe ukuje mchana, ingia kwa hoteli hapo ukule ya chakula yako, kisha malizana wewe rudi kwa nyumba. Hakuna haja kwenda kupigana na mwanamke nyumbani. Wewe ukipeana kule 1000 natoshanga. Kwa nini yeye azae watoto wengi? Si ako na kufuli? Angesema hata sizaangi. Viwango vyetu vya kiroho ndivyo vitakavyosababisha tumuone Mungu. Haleluya! Kiwango chako cha kiroho ndicho kitakachosababisha ubarikiwe wewe, ubarikiwe wewe, ubarikiwe wewe. Hapa ni mahali sahihi na Mungu yuko hapa. Fariji, naomba hiyo kitu. Hiyo kufuli. Watoto wanapenda mkate, hawapendi? Kuna mtu asiyependa mkate? Hapa madhabahuni haujafungwa mkate, lakini kuna madhabahu zimefungiwa mikate. Zimefungiwa nini? Mikate. Yaani mikate inaning'inia hivi wazi wazi. Washirika wanakimbia kanisani wanaenda kwenye mikate bila kufuata kanuni, kwamba Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Wagalatia 6:7-8 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Wewe unakimbia utumishi wa hili kanisa. Ni kweli mabati yale mengine yametoboka toboka, yako kule.
Unaenda mahali naambiwa kuna mtumishi amekuja huku amesema kata kucha, lete nywele za utosini, sijui nasema leta na nywele za kwapani kama zipogo. Tena nakwambia kata nywele za maeneo yako yote unayajua wewe. Kata nywele zako za maeneo yote, lete na kucha zako zote. Mwingine anakuambia na ule mkojo wa asubuhi wa kwanza weka kwenye kichupa, ukija hapa kwangu utapata mkate. Ghafla utakuwa na milioni 20, utakuwa na majumba, utakuwa na magari. Baraka zinafuata kanuni. Haleluya! Alafu nakwambia ukisha kata hivyo vitu vyote, leta shilingi 500,000 ya kukomboa muujiza wako. Unaenda kikoba, unakopa 500,000, unaenda kukomboa muujiza na kucha zako na nywele za maeneo yote ili upate utajiri. Kwa mtu ambaye ana knowledge ya Mungu, anajua hii 500,000 nikiingiza kwenye mtaji, nikafanya biashara, nikatoa fungu la 10, mimi ni wa viwango vya juu. 500,000 huna, ukakope ili upate nini? Mkate. Washirika wa sasa wanataka injili za mikate. Utabarikiwa. Leta mate yako ya asubuhi. Mnaenda kufanyiwa uchawi, mnaenda kufanyiwa ushirikina. Sijawahi soma, nimesoma Biblia miaka 3, nimekaa Bible, sijawahi ona kitu cha namna hiyo, kwamba kuna kucha, kuna nywele za utosini na za kwapani na zile za mahali fulani, watu wa matajiri. Kama una akili timamu, tambua kwamba ulimwengu umevamiwa, zile nyakati zimefika, nyakati za mwisho. Waabuduo halisi nao mpenzi hawapo. Wale wanaonenwa kwenye Yohana 4, Bwana Yesu anasema nao wamwabuduo Baba watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Waabuduo halisi hawapo. Walioko ni wataka miujiza, wataka utajiri. Mchungaji, it is better much tukavaa vizuri tukapendeza, tukafisuka vizuri tukapendeza. Lakini unaonaje unavaa vizuri mpendwa, kila siku unakabwa na majinamizi, manake kuna shida. Kila siku unakabwa na majinamizi, kuna shida. Unawezaje kuvaa vizuri wakati unajua kweli unavaa vizuri, lakini unajigundua kabisa eneo fulani umepona kiroho? Ni afadhali kiroho kikue huku tupungue, Bwana atatujaza. Maana anasema tutafute ufalme wake na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo injili inaenda kote kote. Ingekuwa ni jana ningenyoka na wanawake. Hapa tuna wanaume pia ambao ni mabibi harusi wa Bwana Yesu. Tunapomaliza vyuo vya Biblia, wanawake kwa wanaume tunavaa majoho. Hiyo utambue kwamba mbele za Bwana sisi wote ni mabibi harusi. Nyie wanaume watazaneni kwa sema sisi wote ni mabibi harusi mbele za Mungu. Lazima itafanyika harusi ya mwanakondoo. Harusi ya mwanakondoo maana wewe ni bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoongelea viwango.